Jumuika mahala hapa ni wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Naitwa Mchungaji Busia Elvis, mchungaji wa Jirwani. Tusome neno lake Mwenyezi Mungu. Tunasoma kutoka kitabu cha Marko Mtakatifu, mlango ni wa 10 mstari wa 46. Neno la Baba linasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Mungu abariki maandiko. Mungu abariki maandiko. Funika macho tuombe. Sisi twaukaza mwendo tufike mbinguni, wimbo wetu na mushindo ni kwema mbeleni. Oh, haleluya, ni kwema mbeleni, ni kwema mbeleni, wimbo wetu na mushindo ni kwema mbeleni. Oh, wanguruma wengi simba njia ya barani, twacheka tunakuimba ni kwema mbeleni. Oh, haleluya, ni kwema mbeleni, ni kwema mbeleni, twacheka tu.
Imani kwe. Twakushukuru Baba, twakushukuru Mwenyezi Mungu, twakushukuru wewe ni Alfa na Omega. Siku ya leo Baba, kwa uwanja huu mtumishi wa Mungu amesimama na neno lako. Najua ya kwamba atakapolihubiri neno hili kila mmoja abarikiwe. Na kuna mwovu shetani mademo minanya mundu mutamano ibanje lyenyairwate mundu wechale matiyo shilwa kasaura likhuba hili akase Yesu Kristo mwana wa Nyasaye.
Sehemu tuliyoisoma nataka nizungumzie jambo kuu inayosema usikubali kunyamazishwa. Sema amen. Usikubali kunyamazishwa ndio jambo kuu ambalo nataka tuzungumzie. Na sehemu hiyo Yesu Kristo mwenyewe anahusika. Biblia inasema kwamba alipokuwa ameshika njia anatoka katika mji wa Yeriko, inasema kwamba kukawa na kijana mmoja. Biblia imemwita jina Bartimayo, mwana wa Timayo. Inasema kwamba alikuwa ameketi kando ya njia. Kumbuka ni kijana aliyekuwa kipofu. Hakuna uwezekano aliletwa na watu wa kwake akawachwa mahala pale. Hakuna uwezekano aliletwa na marafiki akaachwa mahala pale. Hakumbe watu wanaweza wakakuacha, hakuna hata wajamii wanaweza wakakuacha, lakini rafiki ni Yesu, yeye atasimama na wewe. Hakuna mmoja ataambatana pamoja na wewe. Akaa na Yesu Kristo, asimama na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bartimayo hakujiweka mahala pale, Sikia kelele, akataka kujua ni nani anakuja. Neno la Baba linasema akaanza kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Bwana asifiwe. Wala Bartimayo akatoa sauti yake akiita Yesu, akiambia Yesu, nimechoka na hali hii, nimechoka kubebwa, nimechoka kuwekwa hapa, nataka unirehemu. Nazungumzia mtu aliyechoka na shida, aliyechoka na magonjwa. Yesu anaponya, Yesu anainua, Yesu anabadilisha, Yesu anageuza. Sema amen. Wala Bartimayo alipopaza sauti akisema, Yesu, nataka unirehemu. Wakaambia Bartimayo, wewe nyamaza. Wakaambia Bartimayo, usitoe sauti. Natangazia mtu, wanapokunyamazisha, enda kwa maombi, Baba atakuinua. Wakinyamazisha jamii yako, enda kwa maombi, kuna mtu Baba atainua. Sema amen. Wanyalibola babora Bartimayo, shiringana mukali abira, shiringana udukhana tawe, yuli mubekhu unyabukundu na Yesu abira. Sikia mama, wametenga jamii yako, wametenga boma lako, usinyamazishwe. Yesu atabadilisha, Yesu atageuza. Sema amen. Haleluya, haleluya. Wanyalibola Bartimayo alipopaza sauti ilisababisha Yesu akasimama. Natangaza sasa, Baba acha shughuli zake ashughulikie wewe, acha mahitaji mengine ashughulikie wewe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza wakakuangalia, wakakusoma mpaka ndani, wakatoa mpaka conclusion kwamba huyu hataweza, kwamba hili boma halitabadilika, kwamba hawa watoto hawatainuliwa, kwamba hawa hawatapata kazi, kwamba hawa sio wa ndoa. Lakini nabadilisha, Baba anazungumza tofauti. Wakisema utaolewa, wataona ndoa. Wakisema utainuliwa, wataona ukiinuliwa. Wanaokudharau sasa, kesho watakuheshimu. Sema amen. Mtu akasema wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Lakini mwingine amekuja amesema wanaokudharau watakudharau zaidi usipofanya bidii. Sema amen. Wanaokudharau watakudharau zaidi usipofanya bidii. Iwe lambiriza ubolanga bilarula mwikulu bize, ulalinda sana mpaka ubukule shisiri utakhulibeka usimushibarua unyole khuli bana basoma birula mwikulu tawe, bandi basominya niwe nubolelekha nambirise khunasubira Nyasaye, watakudharau zaidi. Amisome newenya khuranza khubola bali nabyo, bali nabyo newaibula, bali nabyo newaibula. Mandasi nekawari imberi ubola afadhali khali nyanya mandasi 10 na mwana yikhalaha mwana wanje khukhwatukha khumwisho ikhala khali shitabu khunyola tawe. Na wundi abola afadhali khali mwimukafu lakini atsi musukulu kesho atanikumbuka. Anaye kudharau sasa kupitia kwa mjukuu, Baba atakuinua, Yesu atakuinua. Wewe vumilia, kesho utainuliwa. Sema amen. Afadhali niteseke sasa, kesho nitakuwa na furaha. Sema amen. Wanyalibola Yesu nasinjira akasikia sauti ya Bartimayo. Bartimayo anaitana, Injire aboli khamulangi yise. Ivanjeli ibola babola Bartimayo shiling'ana, khandi balala bere babola ihe mwoyo anakuita. Sikia, kumbe hata maadui watasherekea kuinuliwa kwako, kumbe hata maadui watatangaza kuinuliwa kwako. Haleluya! Balachana babola wowona khwakanakanakho shindu shilarulayo, basiku batsia mubyama, wowona khwabolakho shinyala khunyolekha. Yani batangaza bandu bamanye kumbe wowone malaika anyorekhe, kumbe wowone taa inawaka. Baba, washa taa yako. Haleluya, haleluya. Khumanya khuli na bandu bali khali ilo bitakayi, bakhumanya lakini bakhulola khumba, shichira musiku yatsyayo tsa wonehe wonehe, abola khali basebe babula khukhulolakho, bakhumanya lakini bakhulola khumba, shichira lishendekha na kwoyo kudamanu, tutapelekwa mpaka mbali na maadui zetu, tutapelekwa mpaka ng'ambo na maadui zetu. Manya khuna bandu khali mira keru katyakho mundeche nakhutsa bene khwasiena mba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Khuli na bandu balomberwa imesa indayi sana, bayala imesa bulayi sana, abalera lira lyolyo badiskasa, wewe ni mtu wa maana. Shichira bandu khulekha tsitabu tsyabo, bandu bali na butinyu, bandu bali na butakha, balekhe butakha bwabo na babola lekha khutisikase wana, wewe ni wa maana. Tembea ukisema mimi ni wa maana, hata waseme mimi ninafaa. Icha mundu akoni ndio alechelelo khaba khuli anyola bushuma, yihera khusa elibisie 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 elibisie, khulola inze ndi mundu muti, uli mundu mukali, shichira balombi imesa imwami bamulomesa iwe, wewe ni wa maana. Wacha kujikunja, wacha kuogopa, usinyamazishwe, toa sauti yako, usinyamazishwe, paza sauti yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Mukamba nabenya khutsyayo babore wenya mbiriri isota ikireti, shichira tsibere tso mbulire tsibere kidogo, lero mwitiri ikireti yindi bana beru, shichira umenyi numolomanga hang'ori khumanga khubitiri isoda, nibamoloma nibarekhitsa na nibakolomokhitsa kalaha, niwe nuchenda nubola wone bachiri lero manyikhisha makhokho, khali nimbirayo mbira ndiname tawe, mbira khandi balala bere babole awoyo wabakhabola nayoyo wakhwakhabolerwa, kwa sababu Baba ametaka jina lako lisambae. Baba akitaka, Baba atakuinua. Yesu naboli abeta aboli, wapende wasipende, Baba atakuinua, wakatae wasikatae, Baba atakuweka. Haleluya, haleluya, haleluya. Banyali bola bashiling'anya Bartimayo, khandi balabere batsa khumbora nani ihe mwoyo akhulanganga, nene bambolere shiling'ana, yani bandu banyala khubisa ubula khali khulolekha, baboli benya bahandikishe tsineti khali tsia butswa, balabola wowone khusimane butswa, yani basimane babola nitse wone na wone na wone, khwenya khwakanire wowone khutsa khuhandikitsa tsineti, sio tsia khukula tawe, yabutswa. Na Nyasaye niwo khutenya ukona muneti wabukoni buchili neti malaria kabula ni ubere muneti, shichira babola utukhila nineti tawe, yani bahenza khali inzu yene. Bwana asifiwe. Yani bahenza bareba iyi ni neti itya mukweyi. Mundu alina self confused, hapana self contained tawe, self confused house. Yani nurula isisi.
Mundu widrama muneti nuta khuperforma khu stage, kumbe khulaisisi wenya utsio. Aha, Bwana asifiwe. Lakini Baba akisema ibadilike, itakuwa self confused, lakini kesho kupitia kwa mjukuu self contained inakuja, nyumba ambayo ni ya kibinafsi. Mwami somi, Bwana asifiwe. Nakasayi wisingira ilwanyi shakhamwama inyanga yisa ulatsitsa tsumira khwititi amatsi kachetulukha, kwa sababu Baba amesikia kilio cha mtoto wangu. Daudi anasema, nimekuwa kijana sasa, mimi ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Sikia mtu wa Mungu, hautaachwa. Sikia mtoto wa Baba, hautaachwa. Baba atakukumbuka. Wanaokudharau wataona ukiinuliwa, wanaokutusi wataona ukibarikiwa, wanaokutenga wataona umeinuliwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Alichokiinua Baba hakuna wakikushusha. Nyasaye achingi khali uchende shamala khuchingwa, nashe Nyasaye achingi khali ubule khukona. Bambora bandi umanya khali khutse isimbo tya mabayizi tibula bukhoyi khwahandika bawatchman buchira mushahara. Mwami isomi, mundu alecherere khukona, lakini yitsi wowo khandi shekenya shile butswe. Yani mwana oyo wamuhandika lakini mushahara anyolamba kuchisumbua. Sasa khali bibi bating'ombe babere babiranga bakanakana niwe mwene hangu rula khwinyala, kumbe ni mulochi achili bibi babibi. Yani Nyasaye ahandika khutsa bandu uchira khali mushahara kwa sababu wametaka wataabike. Mwami isomi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Alafu umanye khuyile litangaso muredio nitisendi mundu hivi hivi uyile litangaso muredio ta, lakini khuna tsiredio tsikhutangasa buchira khurungwa ubarungamba, lakini paka ira lichenda bulayi bwene bamanye basi khuli na mukhali washibuna habundu, khuli na musatsa washibuna habundu. Yani wanaokunyamazisha watashangaa wakiona umeinuliwa, wataanza kushangaa waone umebarikiwa. Andi bala bene baranzi khuhenza naye noho nuwundi ndola wone noho ndola makondo awa naye buswa kawakhola yako Nyasaye ukalukhanyinya, kawakholanga nupanga Nyasaye ukalukhanyinya. Yani unapoenda unasema unapanga na Mungu anasema hii inapindua, sio jinsi unataka. Huyu ni mtoto wangu. Wanaokunyamazisha hawatakunyamazisha. Baba atakuinua, Yesu atakuinua, Yesu atakuinua. Sema amen. Haleluya, haleluya. Uli khulitaha ili khushikulu itayi khali utsiminye ana khali utsiminye yani yeye khabutswa khali ubukule matoyi utsakutsakho mbasukuma akwakhe akwenya kuminye asa nikhubungulula tsa niwe niwisunda. Yani hata uchafuliwe namna gani, Baba anakuosha na unasonga mbele. Hata wadharau watoto wako, wadharau boma lako, Baba atakukumbuka, Yesu atakukumbuka. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ani khali bachenya wone ali khumbora harusi ili abundu mwenu yakhama afwale ngubushi. Sasa harusi khuhenzane mumanye wona atukhana na harusi nakhali wona khamboranga awewe yakholekhakho nabola tsana. Hey, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anapokuinua bandu benabo bikha khulisi imberi Ni Nyasaye amala anzitsulira mwana wanje oyo ndio ne batakhulera ting'ombe mukamba, yani khali kubole kwenya kupinge, khali kubole lero byenibi ndenya nzuye bitse tawe, ni ushibireyo bekuma khuba kakwo kakumale, shichira wewe ni uzao wa baraka, wewe ni mubarikiwa, wewe ni wa kuinuliwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Manya khali balala khutukhakho abundu khuchola khusala, lakini Nyasaye alomba basiku bakhusalila, khali basale matamanu murati barelilira lyo imberi wa Nyasaye. Nyasaye uhulile. Simama nikuombe. Sitakubali kunyamazishwa. Bartimayo mwana wa Timayo alinyamazishwa, lakini Yesu hakujali yale maadui wanasema. Yeye alikuja aokoe yule kipofu. Kuna mtu Baba anataka aokoe. Haijalishi umesema namna gani, haijalishi umetengwa namna gani, lakini kuna Baba wa mbinguni anayebadilisha historia. Sijui anakujua namna gani, sijui anakutambua namna gani, lakini Baba ni Baba anayebadilisha na kugeuza historia. Kuli bandu bakhulola nundi ninje benya khulola mukamba dawe. Madharau kanundi, kuna heshima ya kesho. Baba wa mbinguni akukumbuke. Aliyemkumbuka Bartimayo akumbuke na jamii yako. Nataka uamini tu tunapoenda kuomba pamoja. Usibala ndimucheni ndakhanyala okhwipira shichira ndi nobumenyo obumenyo bumwikulu kweli njereranga anjerera kweli haokhufa akurali kweli umwami wa anje ali kweli ndimenyana aye kweli ingo yanje yomwikulu kweli neingasu oyowo kweli ukhusunwa
Azozo. Ulavu. Nene kufa.
Kweli
Shukhwinjira anga mwikulu. Njereranga, njereranga, aukhufa khuraliyo. Lumwami wanje aliyo, ondimenyana aye khasoso.
Utukuzwe, upewe sifa Mungu wetu, wewe ni Baba. Tunakupenda, tunalitukuza jina lako. Katika uwanja huu Mungu wangu umejidhihirisha, umenena nasi kwa njia ya kipekee, umetutia moyo ya kwamba tusichoke na tusiweze kunyamazishwa. Baba yangu, kwa sababu neno lako limesema, tunaamini itatendeka. Ambaye amekuwa katika hali ya kushushwa moyo, Baba unaenda kumwinua. Ambaye amekuwa katika hali ya kujidharau, Baba unaenda kumtia moyo. Asante kwa sababu ya mnenaji, mtie moyo tena, umtie nguvu. Waliopokea neno na wakabarikiwe katikati ya maisha yao, utawatenda mema. Baba, utainua kila mmoja, maana unaweza. Asante kwa sababu ya hilo neno likawe ndio nguzo ndani ya maisha yetu. Katikati ya maisha yetu tukuite na uitike. Tutakapokutafuta Bwana na upatikane, tuone ukuu wako, maana wewe ni mfalme. Na ni kwa Yesu muomba na kuamini.
Asante, tumebaki tuna vitu viwili, sadaka na maziko. Hiyo ndio tumebaki nayo. Tunashukuru kwa neno, umenijenga mahali. Mungu akubariki sana. Hata nyinyi wote si mmejengeka? Ni nani hajajengeka? Tumejengwa mahali.